Kwa hiyo ni siku ya wanawake duniani, sio siku ya nani, ya Maslay Queen wala nauli. Hapana, nyie hamuhusiki. Nyie tena mmetengewa siku yenu nyingine. Hiyo ni siku ya wanawake duniani, akina Faustina, akina Nandi hao ambao wanajishughulisha. I test bitter.
Wewe ndo unayeniona wa kawaida. Wewe ndo unayeniona wa kawaida. Lakini wenzio mbona wanababaika? Wenzio mbona wanababaika sana? Yaani wanatishika kwanza, yani sijui wananiona kama nani si. Kwa hiyo sijajua wewe una tatizo gani, lakini mimi wenzio wananishobokea. Wenzio wananishobokea. Wewe ndo unaniona cheap. Wewe ndo unaniona cheap. Kudate na mimi mwezi mmoja tu miwili, tayari unaona kama umesha date na ukoo mzima. Kumbe hamna, wenzio bado wanaona nina new things. Kwa hiyo shida iko kwako. Shida iko kwako. Ingekuwa na wengine hawanishobokei, kweli ningesema uko sahihi, lakini haupo sahihi bwana. Haupo sahihi kwa sababu wenzio mbona wanababaika? Wewe kuna tatizo gani? Lazima we ni mgonjwa. We ni mgonjwa. Sio mzima. Sio mzima kabisa. Sio mzima. Kama ungekuwa we mzima, lazima ungekuwa unaendana sawa na wengine. Haiwezekani wengine waone hivi na wewe uone vitu vingine.
Ndio hivyo bwana. Kuna watu ukiwatazama kwa macho hivi, ukiangalia matendo yao kwako, unaweza ukaona wamekaa ni kama wanakupenda hivi, wamekaa ni kama wanakujali hivi, lakini ukiwatazama kwa umakini utagundua hamna kitu chochote, hakuna cha upendo wala nini, wana mambo yao tu binafsi. You have to be careful, careful, very very careful. Sio kila anayesema anakupenda, I love you so much, anakupenda, hamna. Kuna watu mpaka unawaonea huruma like they love you so much, but no, have be careful.
Ha, mabinti Sayuni, sijui mnakwama wapi. Ina maana hamna namba ya Kajala. Kaeni na nani na Frida mnani muorganize. Tafuteni namba ya Frida jamani. Kajala muongee naye amempa nini Rajabu. Mnaona mwenzenu hafeli saizi Rajabu hasikii herufi yoyote ile ya chini ya jua hii. Kaeni na nani na Frida na Kajala mumuorganize muone mwenzenu anampa nini ambacho si wengine mnashindwa kutupatia mpaka tunachepuka. Mpaka tunashindwa kuwatambulisha kwamba ndo the best woman in the world, my woman, my life for everything. Kaeni na nani na Rajabu. Kaeni na sio Rajabu, kaeni na huyu nani? Frida Dafuri. Kaeni na Furi, Frida awaeleze alichompa nani Rajabu. Nakuja maana tunapalilia huku chini jamani. Nakuja tunatoa maharage. Wewe hebu nipigieni video call kwanza. Mnipigie video call kwanza, nashindwa kuelewa niko wapi hapa. Mnipigie video call fasta fasta, yani sielewi niko sehemu gani hapa. Kama sio niko benki naiba hela. Nawaambieje? Semeni. Semeni. Mkichoka laleni. Lakini madamu saizi mko macho, semeni. Na msiponisema shauri yenu, kwa sababu mimi huku pia nimetingwa na wasema. Nimewahi kuwasema maraisi, nimewahi kuwasema wabunge, wachungaji na mashemasi na mapalishiweka. Sasa na ninyi semeni, nisemeni mlavuvyo, nisemeni mlavuvyo. Mkichoka chukueni chemikora kunyweni, but my life is going on. Semeni, nisemeni kwanza. Mimi nisiposema hata sijisikii vizuri. Semeni kwanza, nimewazidi kimaisha. Oh, ana mapozi ya ajabu ajabu, ndo nilivyo. Wote tutakuwa nani? Tutakuwa hip hop. Wote tutakuwa hip hop? Haiwezekani. Semeni, ngojeni kwanza. Ila nyie mna siri. Hii mna siri kweli. Sasa mbona mlikuwa hamniambii? Ina maana kumbe ukimpenda sana mtu unaanza kuonekana msumbufu. Yaani mimi hata sikuwa na taarifa kabisa. Yaani sikuwa najua. Sikuwa naelewa kabisa. Yaani sikia.
Mi nataka kuwa kwenye mahusiano, ndio nahitaji kuwa kwenye mahusiano, lakini sio na huyo. Yani kabisa nahitaji saizi kuingia kwenye mahusiano, lakini sio huyo. Hapana. Yani bora tu kuwa single. Bora kuwa single. Hebu just imagine, ina maana mtu hata ukimchiti hasemi chochote, usipomtext hasemi chochote, ukikaa kimya na yeye anakaa kimya, eh? Yaani mtu hata hawezi hata kukuonea wivu tu. Ni mtu wa namna gani huyo sasa? Wacha, naona dakika zinaisha, nitakutafuta baadaye, nitakupigia kwenye namba yako nyingine. Wana wa Mungu, maombi yenu jamani. Naona kesho jioni naweza nikaingia kwenye mahusiano sasa. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu. Mkiona tu kimya, mjuage mambo ni buruburu. Eh? Lakini mkishaona tu nimeanza kuposti memes, hey, mwanzage kukaza maombi huko, mjue kuna chochote kimenipata. Eh? Nimeshaandaa 30,000 changu hapa cha emergency in case of anything happen. Emergency. Eh? Nimeshaandaa namba za mapolisi in case of anything happen. Ukitokea ugomvi. Kwa kweli, samahani. 4,000 sioni, sijui nimeweka. Samahani kwanza. Ukitaka kuishi kwa amani hapa duniani, hey, usifuate ushauri wa mtu yeyote. Yaani usisikilize ushauri wa mtu yeyote. Hata huu ushauri wangu wenyewe usiusikilize. Maana nitakupoteza. Utakuja uangukie shingo, uvunjike mbeta bure. Maana mimi mwenyewe hata sijisomi saa hizi hapa.
Yaani carbohydrate 25 wameweka kidogo sana. Mi carbohydrate napendaga ifike 50 kabisa. Fat 2.5 hii wamezidisha, wangeweka hata 1.6 tu. Halafu sulfuric acid haimo kabisa, haimo na hayana rehemu. Hapa kwenye energy napenda sana hapa, wangefikisha 1592 zingefika 1000 tu. Mi kinani changu aniwekee 1000 hayo. Potassium, calcium 157. Calcium hata ingekuwa 57 tu, 100 hizi wangetoa. Calcium naonaga na nanilia inaninanilia huku shingoni calcium. Lakini haina shida. Chumvi ndo hawajaweka kabisa chumvi humu.
Hey. Yaani siku mkija kumuona mtu mwenyewe anayenisumbua, anayenikosesha usingizi, anayenifanya na posti memes za huzuni muda wote. Hey. Mbona mtashangaa? Yaani mtashangaa. Yaani mtashangaa kwani anaenea hata kwenye kiganja. Yaani hapo ndo mtajua nilikuwa nawasumbua tu. Haenei. Basi ni vurugu tu na tafrani mumo kwa mumo. Hamna kitu chochote. Yaani mtashangaa mateso yote ninayowapa ya memes za huzuni, sijui nyimbo za kuabudu, mara sijui love is weekend. Mtashangaa. Hamna kitu chochote. Ni 3G huko, ni 3G. Bora hata 3G yenyewe. Ni H plus, bora hata H plus kwa kweli. Hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote. Yaani mpaka mtanihurumia. Mtanihurumia kwa kweli. Mtakimbia. Sijajua ni nyie huko ndo naona mahusiano yanawasumbua. Lakini si wenzenu huku mbona mambo ni bulbul, mambo yanaenda mwemwele mwemwele. Tulivyoona watu wawili mahusiano yanatushinda, tukaamua kuomba support. Mwenzangu ametafuta wawili na mimi nimetafuta wawili. Kwa sasa hizi angalau uhusiano liko strong, tuko watu wanne. Lakini hatujanyima nafasi kwa watu wengine wanaotaka kuingia kwenye hili uhusiano letu, muwe free, maana mwenzangu naye ameongeza wawili na mimi nataka niongeze watatu sasa. The battle is going on. Hey, naona hili uhusiano letu litakuwa very strong, very strong. Vitafunio viko hapo juu ya kabati. Mandazi mawili mawili.
Ndo wapo hapa sasa wote. Tupo wanne hapa wote, nakwambia tuna date, uhusiano la watu wanne nakwambia limechangamka. Ndo wanakunywa chai huko. Wanakunywa chai huko. So never be disappointed. Ukiona wawili
Ndio hivyo, Zuena akaamua kumpeleka huyo dada kwa Nasibu. Nasibu nakwambia alivyomtazama apendagi shobo, kampandisha, kamshusha. Tulieni, tulieni kulivyokucha nakwambia mama Nasibu naye apendagi shobo. Alivyoinuka sasa kumuinukia Zuena.
Ukishaona tu huwezi kudeti na mtu mmoja, tayari we sio mtu mzima. We sio mtu mzima. Huwezi kudeti na mtu mmoja, lazima udeti na watu wengi. Ukideti na mtu mmoja hujisikii vizuri. You feel ashamed. We sio mtu mzima. We sio mtu mzima. Halafu hata ukiona tu unawekwa kwenye bembea, unabembea hivi, unajisikia raha, we bado sio mtu mzima. Mtu mzima hajisikii raha kwenye bembea. Mtu mzima unacheza game alafu unajisikia raha, you enjoy. Nimeingia level 6. Mtu mzima? Hapana. We sio mtu mzima. We sio mtu mzima. Mtu mzima unanunua bablish, unakula, unajisikia raha kabisa, unakula banzoka, pelemende. Mtu mzima ukishaona tu hadi saa 4, saa 5 usiku bado huko nje unazurura na una amani tu, hata ushituki. We sio mtu mzima. Mtu mzima ikifika tu saa 2 anaanza kujisikia vibaya, anaanza kurudi nyumbani. Mtu mzima. Watu wazima wana karakta zao. Watu wana
Watu wana mambo ya ajabu nyie, acha kabisa yani. Yaani siwezi kukubali eti mtu mmedate nani wiki moja tu, mtu leo anaanza kukwambia oh tuachane, sijui tuachane kitu gani. Yaani hiyo haiwezekani, siwezi kukubali. Yaani ni sawa na nanilia. Yaani ni sawa na mtu ameshakutolea posa, mahali, kila kitu, alafu inafika siku ya harusi anaambiwa atoe kiapo, anaanza kunani kusema oh nilikuwa natania. Wanataniaga venye vitu hivi. Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Mbona nitamuitia press conference? Yaani mtu sijamchiti, sijamtukana, yani sijamkosea chochote. Hata asubuhi nimtumia message, how are you darling? Afu leo wanaanza kusema tu tuachane. Na mimi hayo mahusiano nilikuwa nimeyatagetia angalau nikae hata mwezi mmoja tu. Na nimeyasubiri kwa muda mrefu. Afu leo tu oh tuachane. Haiwezekani. La sivyo anilipe. Anilipe. Siwezi kukubali mimi kujaribiwa kirahisi rahisi tu hivi. Siwezi kukubali. Sifanyagi hiyo kazi mimi ya kujibizana na watu kabisa. Unapokuja kwenye peji yangu fuata utaratibu niliouweka hapa kwenye peji. Unapokuja hapa ukishajichanganya tu uanze kunitukana, sijui kuniletea mambo meusi hapa na kulamba block. Tayari kuna watu 1000 sijui saizi wanafika na 300, nimeshawalamba block kimya kimya. Kama unakuja kutafutia kiki kwenye peji yangu hapa itakutesa. Na watu hawana habari nawe hawataelewa kuwa nilikulamba block. Kwa hiyo unapokuja hapa fuata utaratibu. Ukicomment kwa kunitania naelewa huyu kanitania tu, it's just a friend. Ukijifanya uko serious unanipa ushauri. Nimeshashauriwa na washauri na saa kuhusu ukimwi, sijawasikiliza. Sinaga mchezo mimi. Na nikikublock mimi sifahamu sehemu ya kuunblock watu. Kwa hiyo utashinda huko gerezani mpaka uchoke. I am bitter. I am bitter kuliko kawaida. Mi sio mtamu kama mnavyofikiria, mi ni mchungu kuliko kawaida yani.
Haibo. Haibo, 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 haibo.
So because we have dated, we had sex together, we have that relationship at that lifetime, we have dated at that past days. So now you think that we are on the same level. Bambi, Banange, you are in long emotion. Paul, even the president has changed. We have that woman now. And you think that I am on the same situation? No, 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 darling. Everything has changed. Take away, drink at home, and then sleep. Me, I am a new now. We are not on the same level. Sorry. Maisha ndo yalivyo ndugu yangu. Kuna muda wewe unamtazama mwenzio, unamtazama kama mtu unayempenda, unamtazama mwenzio kama mpenzi, lakini kumbe mwenzio akikutazama hivi anakutazama kama opportunity. Akikuangalia hivi anakuona kama opportunity, anakuona kama fursa. Wewe unavyomtazama unamuona kama mpenzi, mtu unayempenda, kumbe mwenzio anakuona kama kitega uchumi.
Anakuona kama fursa hii sasa imetokea, lakini haina shida, ndo maisha. Lakini katika mambo yote ni lazima tujifunze kumtegemea Mungu katika kila jambo.
Mi nishakubali, mi sio mzuri kiasi hicho, ila nikitaka nikutikise, nakutikisa mbona.